Ninashukuru sana ujio wako mbunge, maana tulikufa hivi ndo unatufufua. Unavyotuona baba yetu na mtoto wetu, yani hatuli, hatuna mavazi, yote yamechukuliwa na maji. Hivi unavyotuona tule tumahindi ambato tulipanda tumechukuliwa na maji. Olokotowana olo mbungo rwango ngasopamo kando nisie mpaka kono ngalonda kalale mbala halale tata. Otobonele nkesa konoliko kono tokotomile kombombo kote bajoba bikofa kokaja. Utuone huruma baba, utuangalie kwa jicho la huruma baba yetu. Hatuna mifugo tukuku tumechukuliwa, manguruwe yamechukuliwa. Hapa kuna mwamlinga hapa alikuwa na mpunga ulikuwa uliva, alikata, umechukuliwa, hana kitu. Ina maana hatuna vitu vyovyote baba. Ulibebe hili uende nalo.
Ni mwananchi wa kata ya Ngonga akitoa masikitiko yake ya madhara yaliyowakumba kutokana na mafuriko mbele ya mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe maarufu Kinanasi. Katika maelezo yake, mwananchi huyo amesema hali ni mbaya na hali hiyo imewakumba kutokana na mvua zilizonyesha na kuacha wakiwa hawana mali yoyote mpaka hivi sasa. Hatua hiyo inajili ikiwa mbunge huyo wa jimbo la Kyela kusitisha shughuli zake za bunge mjini Dodoma na kuchukua hatamu ya kuzuru maeneo yaliyoathiriwa na mvua zilizonyesha siku kadhaa zilizopita. Akizungumza na wananchi wa Ngonga walioathirika na mafuriko makubwa yalizozikumba kata kadhaa wilayani Kyela, mbunge Ali ametanguliza pole kwa waathirika wote wa mafuriko na kuwataka kuwa na mshikamano kwa viongozi na wananchi katika wakati huu mgumu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya jimbo la Kyela. Ameongeza kuwa kwa sasa anaendelea kushughulikia taarifa ya Kyela kupata msaada wa maafa pindi majanga kama hayo yanapotokea, kwani awali haikuwa hivyo, hali iliyopelekea viongozi wa juu kutojua kinachoendelea ndani ya jimbo la Kyela.
Leo nimekuja kuwapa pole. Nilitakiwa saa hizi niwe bungeni na ninyi ni mashahidi, bunge linaendelea. Na nimepata nafasi nikasema hapana, siwezi nikaendelea kukaa bungeni watu wangu wakiwa wamepata shida, sijaenda kuwaona. Ndikute mwiko popele ngobo pia wonowono lelo kati ndaga. Leo hii nataka niwaambie Wanakyela, tunapiga kelele, tumepata maafa, ninyi ni mashahidi. Lakini serikalini hakuna fungu letu. Kwenye fungu la maafa Kyela haimo. Tulipopata mafuriko, mimi nimekimbia ofisi ya waziri mkuu, nawaambia tumepata mafuriko. Kwanza wanashangaa, wanasema mbona hata kwenye redio wala kwenye TV hatujaona. Yaani nataka niwaambie, na mpaka kuna watu wanapotosha mitandaoni, wanasema kuna watu walikataza taarifa zisitoke. Hapana. Lakini huko wameanza kuzusha kwamba kuna mtu alizuia. Ni uongo. Nimesema nitawaambia ukweli. Nafika ofisi za maafa, wanaambia Kyela haina fungu. Sasa hata mungekuwa ni ninyi mnafanyaje? Nilichokifanya sasa, mtoto wenu cha kwanza nilichokipigania ni kuhakikisha Kyela tunaingizwa kwenye sehemu hatarishi ambazo zinahitaji msaada na ziwe kwenye sehemu ambazo zitakuwa za maafa. Ndilo nalopigana nalo. Nimewapa sababu kwa nini tufanye hivyo. Cha kwanza, Kyela ni sehemu ambayo iko chini kuliko sehemu zote, ambako mito yote minne mikubwa mmo twesi enyesi sikumarekela kuno. Mvua zote zinazonyesha Ileje, Rungwe, Busokelo, maji yote ya kutoka kule yanaishia huko. Lakini ziwa letu ni safi, litikwambelela amesi amanyali linga amesi gafumbirwa kwa manyali likuemika pa gakwisa kutogoga kuno. Sasa sisi tunastahili kuingizwa kwenye watu ambao tuko kwenye hali hatarishi.
Hata hivyo, amewaarifu wananchi kuwa juhudi zake hazitokwama kwa sasa kuwasaidia kufikisha vilio vyao kwa viongozi wakuu wa nchi kama ambavyo amefanya katika masuala mengine ya kupigania maendeleo ya jimbo la Kyela. Katika hatua nyingine, Kinanasi amesema kero zote zilizotolewa na wananchi wa maeneo husika wa kata ya Ngonga na Ikolo zimechukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi, lakini kwa uharaka ataendelea kushughulikia dharura ya mafuriko.
Hili ni janga kubwa, na katika maisha watu wanasema wakubwa kwamba haijawahi kutokea Kyela mafuriko kama haya. Panjini pala mesigendaga. Kwa hiyo hili ni janga ambalo limetokea, ni kubwa. Mimi nitaendelea kulipigia kelele, lakini pale ambapo tutapata msaada tuombe Mungu tupate. Lakini ninajua mtendaji yupo na kamati za maafa ziko huku zitashughulikia tutakapopata msaada. Na mimi mtoto wenu naendelea kutafuta watu wengine ili watusaidie.
Katika mkutano huo pia watendaji wa kata ya Ikolo na Ngonga walipata nafasi ya kutoa taarifa ya uharibifu wa mafuriko hayo, na hii ni sehemu ya taarifa yao.
Kwa ujumla, mafuriko haya yamegusa katika nyanja mbili. Namaanisha kwamba kuna sehemu watu wameathirika mazao kwa maana ya mashamba, kuna sehemu watu wameathirika nyumba pamoja na mazao. Sehemu ambazo zimeathirika na mazao pamoja na mashamba ni kijiji cha Lugombo kwa ujumla wake, ambapo kaya 363 zimeathirika makazi pamoja na mashamba. Kijiji cha Ngonga ni kitongoji cha Mbiasio. Kitongoji cha Mbiasio kimeathirika upande wa mazao, kaya ambazo hazipungui 124. Kijiji cha Itenya kimeathirika, kuna mahala mbuga huku inaingiliana, zimeathirika kaya 68, mazao pamoja na vifaa vyao vyote vya ndani havipo, kitongoji cha Isuba. Lakini mpaka sasa tunaendelea kufuatilia uharibifu uliofanyika hasa kwenye mashamba kwa kuzingatia kwamba kuna sehemu kuna kina kirefu sana, tunasubiria maji yapungue tusogee tukaangalie. Kwa inawezekana taarifa hizi tena zikabadilika kwa upande wa mazao kulingana na kina cha maji kitakavyopungua. Na tukiangalia kijiji cha Itete kule Ngonga, wao wako karibu na ziwa. Maji yalivyojaa huku, kuna baadhi ya watu maji yaliingia kwenye mashamba, lakini wakati ule tulishindwa kutathmini kwa sababu wao wako karibu na ziwa, kuingia kule mpaka upate msaada wa mtumbwi. Sasa Mwangamilo hapa amekulia Ikolo, ukimwambia ingie kwenye mtumbwi panakuwa na shida kidogo.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabungu wa Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.